Regina, Regina, Hivi ni wakati mgumu napata huwa kutafuta hela, nimekutolea mahari na bado leo unanizingua kweli?
Kavunja sasa simu.
Halo, nini usijanye usikii bwana? Mambo gani ambayo unanifanyia hivi? Nimekufanyia vitu vingapi?
Bwana, leo nimekuja mitaa ya Kigamboni huku Tungi. Nimekutana na moja kati ya dereva bodaboda ambao anafuatiliaga challenge zangu. Leo bwana huyu amenitafuta muda mrefu. Toka muda gani ulikuwa unatafuta?
Baada ya miezi 6 hivi, kama miezi 6 hivi.
Toka miezi 6. Kipindi chote hicho alikuwa anani DM, nilikuwa sijaona request yake. Mtanisamee jamani. Mambo yanakuwa ni mengi. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Sumili John.
Sumili. Mkazi wa huku Kigamboni au sio?
Ndio, mimi mkazi wa Kigamboni Tungi hapa.
Sasa ili watu wasije wakasema mimi nakuongelea, wewe ulikuwa unanitafuta kwa muda wote, ulikuwa unataka nifanye nini kwako?
Nitaka mchallenge kiufupi na mchumba wangu, nataka ambao nimuoe tarehe 27 mwezi wa 7.
Kaka ushafikia hadi kwenye hawa ndo wananitafutia mimi matatizo. Yaani kashafikia hadi kwenye kuoa. Kaka, miezi 6 wewe ulikuwa kwenye uchumba tu.
Ndio, nilikuwa kwenye uchumba kiufupi.
Kwa hiyo ndo unataka kumuoa.
Nataka kumuoa ndio.
Tarehe ngapi umesema?
Tarehe 27 mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 huu hapa mwaka huu.
Ndio.
Bwana, mimi kazi yangu ni kufanya tu Gold Digger prank. Watakavyoachana ikiwa vipi, wakienda sawa mimi watajua wao. Kwa hiyo uko tayari kaka?
Mimi niko tayari kwa vyovyote.
Kabisa?
Kabisa.
Unamwamini?
Namwamini sana.
Sasa kama unamwamini challenge ya nini?
Nataka umchallenge kwanza kwa sababu kiufupi ukitaka kuingia kwenye familia inabidi ujue nani bora, mwanamke bora, sio bora mwanamke.
Kaka amekuwa motivation speaker, kaka amekuwa mirado. Bwana mimi siongei sana. Anaitwa nani?
Anaitwa Regina.
Regina.
Ndio.
Namba zake si unazo?
Namba zake mimi ninazo.
Anakaa wapi?
Kiufupi sasa hivi yuko Tabora.
Tabora?
Ndio.
Long distance. Kaka yuko Kigamboni Dar es Salaam, mpenzi yuko Tabora, Regina. Kwa hiyo tumchallenge au sio?
Tumchallenge, yes.
Uko tayari?
Niko tayari.
Haya, naomba namba zake. Regina, popote ulipo, posa ya watu familia ishapokea. Kaka, hadi namba zake umezishika kwa kichwa?
Mimi ninazo kwa sababu ni mtu ambaye namkubali sana, nampenda sana sana yani.
Sawa sawa. Mimi nampigia Regina jamani tusikie.
Chumba yangu mimi.
Poa.
Hello.
Mambo Regina?
Basi yetu.
Shwari mzima?
Namba ngeni, naongea na nani?
Okay. Mimi naitwa Tajiri ya Basi hapa. Natokea Tabora.
Niambie.
Na unajua bwana Regina, mimi kiufupi kwenda tu kwenye pointi. Mimi nakufahamu wewe, mimi najua unifahamu, lakini mimi ni mmoja kati ya watu ambao nafahamika sana hapa Tabora mjini hapa, na maduka mengi sana hapa ya hardware. Sijui kama ushawahi kuja Tabora mjini hivi.
Nenda kwenye main point maana ni kama sikuelewa.
Yaani kiufupi ni kwamba mimi nilikuwa nakuelewa toka kitambo, nakuelewa sana, nakuelewa, so nikawa natafuta jinsi ya kuzungumza na wewe nikakosa kabisa. Sasa juzi kati napitaga hapo kwenu na gari langu hapo, napitaga hapo nikiwa naenda kuangalia kazi zangu na mashamba yangu mengine. Kwa hiyo nikaona sasa juzi kati nikaambiwa, maana nilimweka mtu kidogo awe anakufuatilia, ndo akaniambia eti kwamba kama vile unatarajia kuolewa. Nikashtuka nikasema, anaolewaje wakati mimi ndo mwanaume ambaye mimi nahisi nitakuwa sahihi kwake, maana mimi pesa ninazo, sijui nini ambacho nitashindwa kukuhudumia wewe. Kwa hiyo nikasema ngoja nikutafute namba zako ili nikupigie nione tunafanyaje.
Pesa, yaani nazungumzia pesa.
Yaani subiri kidogo, subiri kidogo, usikate simu. Wewe hilo gari paki pembeni hapo, weka kulia. Weka kulia hilo gari. Alafu hilo lingine weka kushoto sasa. Sasa sawa, alafu nikwambie chukua hii milioni 10 ukaingize kwenye akaunti yangu sasa hivi. Nazungumza na mtu hapa mpe 600,000, mpe 600,000 hiyo. Mpe 600,000, tutazungumza baadaye, ngoja nimalize kwanza mazungumzo na mtu hapa. Regina?
Kaka.
Samahani kidogo Regina, nilikuwa naongea na vijana hapa, si unajua vijana tena Usiposimamia kazi, kazi inakuwa haziendi.
Ndio. Hivi hizo hela zote ulikuwa unazungumzia hapo ni za kwako?
Ni za kwangu yani, mbona hizo ni hela gani? Mbona kitu cha kawaida hicho? Hizo hela ni za kwangu, za kawaida sana hizo. Kwa hiyo sasa Regina, mi point yangu ni kwamba mi nakuelewa. Kwa hiyo mi natamani kama inawezekana mi yani mi nataka nikuoe. Sijui kama huyo alokutolea posa mi simjui. Yani kama inawezekana mi nataka nikuoe, sijui kama wewe unasemaje. Mi niko tayari kukuhudumia kwa chochote yani.
Mtu mwenyewe kwanza anataka kunioa ni bodaboda tu, yani ni shoti ni hata simpendi, basi tu wazazi wangu wamenilazimisha yani.
Sasa kwani yeye mwenyewe yuko wapi huyu jamaa anaenda kuoa?
Yeye ni bodaboda tu, ipo zake huko da, hata ishu.
Kumbe mtu mwenyewe yuko da bodaboda. Wewe bodaboda anakupa matunzo gani sasa?
Kumbe hapo sasa niangalie mimi kweli, yani hivi nilivyo kweli, hivi ninaanza kudate na bodaboda kweli, yani niolewe na bodaboda mimi kweli?
Kwani nani wewe jamaa mna mahusiano ya muda gani?
Hata hatuna yani hatuna hata muda mrefu, ni wazazi tu ndio waliolazimisha mimi niolewe na, ila yani simpendi in short, basi tu ni vile kuwaheshimu wazazi wangu.
Kwa wazazi wana force au sio? Wazazi wana force.
Wazazi tu ndio wanaonilazimisha, yani si kwa sababu tu wao
Nije basi hiyo simu.
Tulia, tulia, tulia.
family friend hivyo yani.
Oh, kaka nimemute hapa, unaharibu video bwana. Subiri tumalize. Wewe umenitafuta mwenyewe challenge tufanye. Halo, Regina.
Hebu nigee hiyo simu.
Subiri. Subiri.
Nakusikia.
Subiri basi utavunja.
Nigee basi hiyo simu bana.
Subiri basi kwanza.
Regina, Regina, hivi unakata ni wakati mgumu napata wa kutafuta hela, nimekutolea mahari na bado leo unanizingua kweli?
Utavunja sasa simu hii.
Halo, nini usibanye usikii bwana? Mambo gani ambayo unanifanyia hivi? Nimekufanyia vitu vingapi?
Kakata. Oh, brother, kakata. Brother. No. Nyie wadada. Nyie wanawake. Kaka. Ulisema lakini uko tayari kwa lolote?
Niko tayari lakini
Ulisema lakini uko tayari kwa challenge.
ndio, lakini mapenzi yanauma ndugu yangu.
Kwa mwanangu kata kwanza tumplease mshikaji.
Na ili aamini zaidi, tampa mwenyekiti wa kamati.
Naam.
Hello, mambo vipi? It's your boy again Masairaju, mzee wa Gold Digger Prank. Leo bwana sifanyi Gold Digger Prank ila niko na ndugu yangu hapa. Kama mkimwangalia vizuri mnamkumbuka.
Regina, Regina, hivi unakata ni wakati mgumu napata wa kutafuta hela, nimekutolea mahari na bado leo unanizingua kweli?
Utavunja sasa simu.
Halo, nini usibanye usikii bwana? Mambo gani ambayo unanifanyia hivi?
Kwa jina
Naitwa Sumiri John.
Sumiri. Huyu mshikaji ndio yule alilia sana akiwa amevaa jezi ya Simba, alikataliwa na mpenzi wake. Ila leo cha ajabu amenitafuta alafu yuko na furaha. Niko Kigamboni jamani. Kigamboni sehemu gani?
Tungi Tungi.
Tungi, nipo Kigamboni Tungi. Bwana vipi? Mbona una furaha sana kaka? Yomo yamo ndoa ipo haipo?
Ndoa ipo
Ndoa ipo tena?
lazima ifungwe.
Tarehe ngapi ilikuwa?
Tarehe 27 mwezi wa 7. Lazima ndoa ifungwe.
Kimetokea nini? Maana mara ya mwisho tuliachana huko kwenye hali ya sintofahamu, umelia, umemind.
Nilimind ila mwisho wa siku yameisha. Mimi na mke wangu tumepatana. Kwa hiyo ndoa lazima ifungwe.
Mapenzi ni upumbavu. Kwa hiyo sisi ndo wakuda na kwenye comment watu walikuwa wanatia huruma, alafu kumbe watu washapatana. Mmepatana kweli?
Tumepatana kweli.
Mmemaliza kabisa.
Tumemaliza kabisa.
Wewe umelizia. Alikuwa ndo nani?
Nimelizia kabisa. Alikuwa anaitwa Regina.
Regina. Mimi nataka kitu kimoja ili tuamini na watazamaji wangu waamini. Hebu mpigie Regina alafu uongee naye mimi nisikie kweli ndoa ipo. Eka loud kabisa. Eka loud.
Hey.
Hello baby.
Mambo.
Safi baby wangu. Unajua yule mtu ambaye alitufanyia challenge kiufupi haamini kama mimi na yeye tumerudiana, mke wangu. Mke wangu mtarajiwa.
Tena huyo bwege huyo, yaani angejua. Ngoja tu nikae kimya, huu mdomo wangu unisaidie kula.
Hapana, wewe mwambie tu kweli kama mimi na wewe bado tuko pamoja na ndoa iko pale pale.
Yaani tena kama Kama upo karibu yake, mwambie ninakupenda sana na soon ndoa na ili aamini zaidi.
Naam.
Tampa mwenyekiti wa kamati.
Regina.
Eh.
Ndoa ipo haipo?
Wewe ikosekane kwa nini? Ndoa ipo.
Mimi ni nani ningie? Sawa, msamehe. Hebu kateni bwana. Bwana, mimi nimeshushuliwa leo, nimeambiwa nitapewa mwenyekiti wa kamati. Da. Kwa hiyo kaka mmeyamaliza.
Tumeyamaliza kabisa yani.
Kwa sasa hivi inayokutesa ni Simba, sio ndoa tena.
Inayonitesa sasa hivi ni Simba, lakini ndoa ipo wewe.